Na mtazamaji, naanza kwa kuuliza Mbaito Mweyaseo, natumai Mweyaseo, karibu kwa taarifa za Dira ya Wiki, nikikuamkua kwa kusema hujambo, natumai kwamba hali yako iko njema. Karibu kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, awamu ya kwanza ikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Na nilivyoanza kwa kusema Mbaito Mweyaseo ni kumaanisha kwamba leo tunaingia katika ardhi ya Ukambani kuangazia siasa za eneo la Ukambani, na tunakushirikisha mtazamaji katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa kwa kuuliza, je, unadhani Kalonzo Musyoka anapoteza umaarufu wake katika eneo la Ukambani? Je, unadhani Kalonzo Musyoka anapoteza umaarufu wake katika eneo la Ukambani? Mtazamaji, tuelekezee kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiangazia ni nini ambacho kinaendelea katika Wiper, nini ambacho kimewafanya baadhi ya viongozi wakuu katika Wiper kugura chama hicho. Wengine viongozi watajika katika Wiper wamegura na kuingia katika vyama vingine vya siasa, wengine wakidai kwamba Kalonzo Musyoka ni dikteta. Je, ni kweli Kalonzo Musyoka ni dikteta? Tutakuwa tukijadili hayo muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mahindi tani 29,000 yawasilishwa nchini, naibu rais akisema bei ya unga itapungua katika muda wa mwezi mmoja. Lalama zatolewa kwa IEBC kuhusu idadi ya vifaa vilivyotolewa vya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura. Na katika darubini ya siasa tunadadisi siasa za Ukambani na chanzo cha malumbano yaliyopo baina ya wanasiasa. Mkaribu mtazamaji, kukujulisha tu wageni ambao tuko nao studioni leo ni Kisoi Munyao ambaye ni mbunge wa Mbooni, mmoja wa wale ambao waligura Wiper. Tuko naye Ndwiga Muriuki ambaye ni kiongozi wa vijana katika Wiper, na pia tuko naye Musyoka Kala ambaye ni mwaniaji useneta katika kaunti ya Machakos, mtazamaji, aliyepewa cheti hapo jana, cheti ambacho anawania kiti ambacho sasa kinashikiliwa na Johnston Muthama ambaye alisema hatawania kiti hicho. Mtazamaji watakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu kinachoendelea katika Wiper na hasa katika ardhi ya Ukambani. Upinzani ambao upo sasa umetokana na nini, umesababishwa na nini, na unaweza kuthibitiwa vipi, na huenda ukawa na athari zozote katika siasa za NASA? Tutakuwa tukijadili hilo muda usiokuwa mrefu. Wakenya watalazimika kusubiri zaidi ili kujua iwapo bei ya unga wa sima itashuka kutoka kati ya shilingi 150 na 180. Akizungumza akiwa kwenye meli iliyotia nanga katika bandari ya Mombasa iliyokuwa na tani 29,000 za mahindi, waziri wa kilimo na mifugo na uvuvi Willy Bett amesema ingawa mahindi yanayoagizwa nchini yanatarajiwa kushukisha bei ya unga, bei halisi ya unga itajulikana kuanzia wiki ijayo. Waziri Bett alikuwa ameandamana na maafisa wakuu wa serikali ili kuyachunguza mahindi hayo yaliyoagizwa kutoka Mexico, Marekani ya Kusini. Katika muda wa miezi 6 iliyopita, bei ya unga, sukari na maziwa imekuwa ikipanda.
Stabilize our prices in the country, the first ship is what we are seeing today. The final result is that, and according to the forces of demand and supply, what we will then see from here is a situation where the prices will now have to come down because the supply will have been beefed up in the country. I would want to say we have worked, and as government, we have worked with the millers, say that this situation is handled in a manner that the net beneficiary of all this is the consumer.
Naibu wa Rais William Ruto amesema bei ya juu ya unga itashughulikiwa katika muda wa mwezi mmoja ujao. Amesema serikali inafahamu shida wanazopitia Wakenya na kuwa wameweka mikakati inayostahili kupambana na tatizo hili. Isitoshe, amewaomba wanasiasa kutokuweka siasa katika swala hili. Akihutubu akiwa maeneo ya Gakeharaka, Nyametaburo na Mabera eneo la Kuria kaunti ya Migori, naibu rais William Ruto amewarai wapiga kura kutoa maamuzi ya uchaguzi kwa njia ya hekima na busara. Ameongeza kwamba serikali ya Jubilee imeanzisha miradi mingi ambayo haikuwepo katika serikali zilizotangulia na kuwa maisha ya Wakenya yameboreka kupitia miradi hii. Amewarai wapiga kura kujitokeza kwa wingi kupiga kura na kuwapa nafasi nyingine kuwatumikia na kukamilisha miradi iliyosalia.
Na tulikuwa tunataka tukiwa ODM kutumia Wakuria kama ngazi ya kupanda juu, tunawaacha hapa chini. Nimeona mwerevuka nyinyi kama Shebesh, si ni kweli? Nilitoka huko mahali ya kelele, mahali ya kukosa kuleta maendeleo, mahali ya kupiganisha kabila moja na ingine. Hapo nilitoka, na mimi naona hata nyinyi mlitoka. Mimi nawaomba miaka ingine 5 ya uhuru.
Sikie ile propaganda ile ambao mnasikia ndani ya Western, kule Western Busia County tuko na Jubilee. Mimi nimechaguliwa kwa constituency na bado nitachaguliwa katika constituency nikiwa katika chama cha Jubilee. Kwa hivyo mimi nataka kuwapongeza kwa kukua werevu na kuamua kwamba lazima sisi tufanye na serikali.
Waulize ndugu zangu watu wa Kuria na watu wa Migori, tarehe 8 mwezi wa 8 muwe waangalifu sana, kwa sababu pale katika debe tarehe 8 mwezi wa 8 kutakuwa na mipango na maendeleo ya Jubilee na porojo na uongo na fitina ya NASA. Wewe utaenda kuamua kama utapiga kura tuendelee na kujenga barabara, kusomesha watoto wetu, kushughulikia kina mama wa Kenya, kusambaza stima, ama utaenda kupiga kura ya wale watu wa mtego wa NASA, ya fitina na uongo na porojo na kitendawili. Nyinyi mtaenda kuamua.
Wa walio wengi katika bunge la taifa ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini Aden Duale amekosoa tume ya uchaguzi nchini IEBC kuhusu usambazaji wa vifaa vya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura. Akihutubu kutoka mjini Garissa, Duale amedai kuwa IEBC haijazingatia usawa katika usambazaji wa vifaa vya ukaguzi wa sajili. Ametoa mfano wa eneo bunge lake analosema limepokea vifaa 25 licha ya kuwa na wapiga kura waliosajiliwa 55,000, huku eneo la Lagdera lililo na nusu ya idadi hii likipewa vifaa 20. Ametaka IEBC kueleza mbinu walizotumia katika usambazaji wa vifaa hivi.
The kits are supposed to be distributed according to the highest number of registered voters. And my constituency has the highest number of registered voters of 55,000, over 55,000. Ezra Chiloba, I want to tell you personally that I am not happy with the way you're doing things in Garissa Township. I want a reason, a serious reason why you gave Garissa Town constituency 25 verification kits while with the highest number of registered voters in the whole province, while you have given more kits to other constituencies with half the registered voters of my constituency.
Mbunge wa Narok Magharibi Patrick Ole Ntutu ameitaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhakikisha sajili kuu ya wapiga kura imehakikiwa vyema na imeshirikisha majina ya wapiga kura wote kabla ya uchaguzi mkuu. Kauli yake inajiri baada ya baadhi ya wapiga kura kaunti ya Narok kulalama kwamba hawayaoni majina yao katika daftari kuu ya vituo mbalimbali. Tume ya uchaguzi inaendelea na shughuli ya kuhakikisha majina ya wapiga kura yako sawa, shughuli iliyoanza hapo jana. Pia amewaonya raia dhidi ya watu wanaowafuata na kuchukua majina na nambari zao za vitambulisho.
Registers kwa polling station. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kama kuna pahali ambapo imekosewa lazima ibadilishwe kabla ijafika siku ya kupiga kura. Tumeanza kupata watu ambao wanatembea sana sana katika kaunti ya Narok ya kwamba wanaambia watu walete vitambulisho na ati waandike majina na sijui wapeleke wapi. Tunataka kuwahadharisha wananchi ya kwamba ukiona mwanasiasa yeyote ambaye anakuja kukuambia lete ID na andike jina yako, ni kwamba hiyo ni kinyume ya sheria.
Usipitwe na taarifa zetu za mwendo wa saa 1 ambapo swala hilo tutakuwa tukilijadili kwa kina. Tayari kamishna wa IEBC yuko studioni, atakuwa akitueleza kuhusu ukweli wa mambo kuambatana na shughuli ya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura. Sasa tuingie katika sehemu yetu ya darubini ya siasa na wageni tayari wameingia studioni. Leo tunazama katika eneo la Ukambani. Mbaito Mweyaseo.
Tweseo.
Mweyaseo fio. Karibuni sana. Kando yangu hapa ni Kisoi Munyao ambaye ni mbunge wa Mbooni. Aliingia na kupata tiketi hiyo kupitia Wiper, lakini sasa yuko wapi? Uko NASA, yuko Jubilee, yuko Independent?
Niko upande wa Jubilee ndani kabisa.
Umeingia Jubilee ndani kabisa. Utatueleza nini ambacho kilikusababisha kugura Wiper.
Jubilee ndani kabisa.
Tuko naye pia Musyoka Kala. Ni Kala ama ni Kaala?
Kala.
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 Mwaniaji useneta katika kaunti ya Machakos, umepewa cheti cha Johnston Muthama. Unahisi vipi kwamba yeye sasa watu walitarajia ndiye atawania kiti hicho, lakini sasa umekabidhiwa cheti ambacho cha kuwania useneta, kiti ambacho sasa kinashikiliwa na Johnston Muthama.
Si cha Johnston Muthama, cheti. Nimepatiwa cheti cha senator kuwania kiti yes. Kweli.
Karibu sana. Na tuko naye Ndwiga Muriuki ambaye ni kiongozi wa vijana kupitia chama cha Wiper. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nianzie wapi? Nianze nawe kwa sababu Muthama ni mmoja ambaye amehusishwa na ile vuta ni kuvuta ambayo sasa inashuhudiwa katika ardhi ya Machakos ama kaunti zote za eneo la Ukambani. Kwa kupewa cheti hiki ulihisi vipi?
Wiper haikuwa na candidate katika kiti cha senator na ilibidi kama chama tuhakikishe kwamba tuko na candidates katika position zote. Kwa hivyo ndio nikapewa cheti chenyewe. Yes.
Na kwa sababu wengi wanamhusisha Muthama na mengi na mtafaruku ambao unashuhudiwa sasa katika Wiper, huoni kwamba kwa wewe kupewa cheti hicho huenda ukaongeza na kutonesha kidonda ambacho bado hakijapona katika Wiper?
Lakini sasa chama kilikuwa kina candidate katika hiyo position. Muthama mwenyewe alisema kwamba hatawania kiti chake tena. Sasa swali ni hili, chama cha Wiper kingalikaa kiongojee mpaka tarehe 8 ndio watu wajue kwamba Muthama alikuwa wanie kiti? Yeye mwenyewe alitangaza, hakutangaziwa na mtu. Kwa hivyo sasa tungefanya nini kama chama?
Na ni nini ambacho kinaendelea? Ni nini ambacho unadhani kilimsababisha Muthama kusema kwamba hatawania kiti hiki na kutishia hata kuondoka katika Wiper? Nini ambacho kilisababisha hali hiyo?
Ukiniuliza mimi mwenyewe nitasema hivi kwamba yeye sababu zake anazijua vizuri. Sisi kama Wiper tulijua kwamba, nilisoma tu taarifa kama venye wewe ulisoma kwamba yeye anasema kwamba uchaguzi wa ugavana ambao ulifanywa Machakos, the primaries, hazikuwa za huru na haki. Sasa mimi swali langu ni moja, yeye tulikuwa hatujafanya uchaguzi katika kiti cha useneta. Sijui nini sasa ilimuaffect vipi kiti cha ugavana ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Wavinya na Kiala. Sasa mimi nasikia hilo tu ndio swali ambalo ndio jambo ambalo limfanya kwamba asiwanie kiti chake tena.
Unahofia kwamba hilo huenda likaathiri kampeni zako, kwamba huenda utata huu ukakuandama hata kwenye kampeni zako za kuwania useneta?
Hapana, hapana, hapana. Ukambani kwa jumla kuanzia Kitui, Makueni na Machakos, chama ambacho kina umaarufu sana ni chama cha Wiper. Kiongozi ambaye kila mtu tunamtazama tukisema atupatie mwelekeo ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na hilo halina utata hata kidogo. Na ukitaka kujua ni ukweli, angalia matokeo yatakayotokea tarehe 8, tarehe 9, wakati tutakuwa tukihesabu kura.
Tukija kwako
Hii itabainika wazi ni nani ambaye ni kiongozi wa Ukambani na chama ambacho kina maarufu ni chama gani.
Mheshimiwa Kisoi, nini wewe ambacho kilikusababisha kugura kutoka Wiper kuingia katika Jubilee?
Kwanza nataka kusema mimi niliingia na chama ya Wiper, na tukiendelea katika maendeleo yetu ya siasa tukakuja kugundua maswala ambao ningependa mimi mwenyewe chama cha Wiper kishughulikie, hakina uwezo ama hakina haja ya kushughulikia ama hakina nguvu zozote za kushughulikia. Ama swala ni kuhusu kidemokrasia. Kwanza ilikuwa ni nominations. Mimi niliingia katika kinyang'anyiro kibaya sana mwaka wa 2013 wa nominations, ambapo siku 3 kabla ya twende nomination party primaries nilipatiwa ballot paper, haikuwa na jina yangu, nikaambiwa hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Na kusema ukweli, wakati ilifika hiyo siku ya kwenda nomination, basi nikapata exactly ile ballot paper nilikuwa nimeonyeshwa, ndio hilo na jina langu halikukuwa.
Kwanza hilo ni kitu moja ni tulisema lazima tukae chini tutatue maneno ya nomination, tuhakikishe kila mwana Kenya na mwanasiasa amepata haki yake.
Naam, na
Lakini wakati tulianza hayo mazungumzo hakuna mtu alikuwa anayataka, kila mtu alikuwa anayapisha kando kando. Na hiyo ndio sababu moja ilifanya mimi nijue hata nikikaa hapa demokrasia nomination ya chama cha Wiper sitawaipata. Na wewe mwenyewe umeona kwa macho yale yaliyotokea katika hizi nomination za Wiper na hata vyama vingine na hata sana sana ya Wiper, unaona venye yalitokea.
Naam, na tutarudi. Naam.
Hiyo ni sababu moja. Kuna sababu zingine mingi.
Na narudi kwako kidogo, naomba ushikilie kidogo, nitarudi kwako muda usio mrefu, tueleze kuhusu sababu hizi, kwa sababu kuna wale ambao pia wanadai Kalonzo Musyoka ni dikteta, ndiye anasambaratisha chama cha Wiper. Je, unakubaliana nao? Mtazamaji, tupumzike kidogo, kisha tutarejea na mahojiano zaidi.